Elohim Adonai Shammah Shammah Elohim Adonai Shammah Shammah Elohim
Inua mkono wako wa kulia juu, funika macho yako. Kumbuka, wanapokuwepo watu wawili au watatu wakikusanyika kwa ajili ya jina la Bwana, Bwana anakuwa katikati yao. Yesu yupo katikati yetu. Mwambie Yesu, nihudumie leo. Mwambie Yawe, nihudumie leo. 1, 2, 3, twende. Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mfalme wa falme, Simba wa kabila la Yuda, ketie mahali pa juu palipoinuka. Asante tena kwa siku ya leo ambayo umetupa ya tano ya kuwekwa mahali hapa watoto wako, e Bwana, katika semina hii ambayo Mungu wa mbingu na nchi tunakuhitaji sana. Asante kwa kila mmoja uliyemleta, asante kwa ajili yangu, asante kwa ajili, e Baba Mungu, ya madhabahu yako hii takatifu. Mungu, naomba utusamehe mahali tulipokutenda dhambi. Makosa yetu ni mengi na maovu yetu hayahesabiki. Naomba umsamehe kila aliyoko hapa, damu yako imtakase.
Damu yako imoshe, damu yako imsafishe. Fungua masikio ya ndani ya kila mmoja akalielewe neno lako na kulishika leo. Nguvu zako zikatustiri mahali hapa. Karibu Roho Mtakatifu, tuponye kwa jina la Yesu. Ninakemea nguvu zote za giza zikapate kuondoka katikati yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Njoo Bwana, taarifa tusaidia hata kuomba kwetu, ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Unaweza ukaketi taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini Watanzania wachache waliombea sana ile Ikulu isiue. Yaani sijui kama mnanielewa. Yaani ni Watanzania wachache tuliombea ile Ikulu kwamba asife kiongozi. Sisi tulifurahia tu kule, lakini mimi kama mtumishi wa Mungu naanza kuona vitu fulani. Kwa nini miaka yote huku hakufa kiongozi? Kwa nini huku anakufa kiongozi? Na ile roho inaweza kuta ikakalia mahali pale, lazima tuishughulikie. Wale wote wana maombi ambao mnamuombaga Mungu mara kwa mara, timu zile za maombi, hebu mnapokuwa kwenye maombi yale, ombeeni hilo jambo kwenye vikundi vyenu, ombeeni ile Ikulu, ombeeni mji wa Dodoma. Anasema hivi kitabu cha Yoshua sura ile ya 6 mstari ule wa 26 na 27. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena atasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Angalia kitabu kile cha Wafalme, haraka haraka, kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme kinasema hivi, uone haya maneno aliyosema Mungu kupitia kinywa cha Yoshua yalitimia siku moja. Huyu mtu alienda kujenga Yeriko, yalimtokea haya ambayo Mungu alisema. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 16, angalia mstari wa 34, Biblia inasema, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 16 mstari wa 34 wanasema, katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia msingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Inua kichwa. Huu ni mji, ni mji kabisa. Yeriko ni mji kabisa. Biblia inaonyesha Mungu alimwambia Yoshua jambo la ajabu sana. Mtu yote atakayekuja kujenga huku Yeriko, mtu yote atakayekuja kujenga Yeriko, atakapoanza kujenga huo mji au kujenga hilo kwenye hilo eneo, akianza kujenga tu lazima akiweka msingi afiwe na mtoto wake wa kwanza. Hebu wote tuseme mtoto wa kwanza. Akasema atakapokuja kuanza kujenga milango afiwe na mtoto wake wa kiume. Kama mtoto wa kwanza alikuwa wa kike atakufa, kama alikuwa ni wa kiume atakufa. Na atakapokuwa anajenga milango, weka milango, atafiwa na mtoto wake wa kiume. Mnisikilize kwa makini, inua kichwa. Unajua kuna mambo huwa yanatokea alafu hatujui vyanzo, hatujui vyanzo. Unashangaa mtu amepata uwanja, amepeleka mawe tu anataka kuanza kujenga, anafiwa. Amefika kwenye linta, anafiwa. Watu wanasema yeye ni mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu. Kumbe ule mji aliyouendea kuna roho. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmenielewa kwa point? Nataka tukaomba. La kwanza, kumbuka tutakwenda kumsihi Mungu. Kile kiti anachoenda kukaa rais wetu kisiue tena, hatutaki. Au nyewe mmefurahi? Sioni. Au nyewe mmefurahi? Tutakataa kwamba hapana. Cha pili, ombea ile ikulu. Inuka, twende tukaombe. Inuka, twende tukaombe. Inuka, twende tukaombe. Na hili liwe sehemu ya maisha yako. Kichaguliwa kwa mzee wa kanisa aliyetangulia alitengwa na kanisa, sishangae na wewe itakukuta roho ya kutengwa. Nakwambia, unaweza kuondoka mtu mzuri, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Unakuta mtu Nyumbani kwangu tunakula chakula. Siku moja akaenda kusoma uchungaji. Alipoenda kusoma uchungaji akawa mzuri, akapewa cheo kanisani kwao kuwa katibu, wenyewe wanaita katibu wa jimbo hilo la kwao. Alikuwa rafiki yangu sana, anakula nyumbani kwangu, tukianza kuomba ni masaa, akapewa ukatibu. Katibu aliyekuwepo aliondolewa kwa tuhuma, akaenda akakaa kwenye kile kiti. Nawaambieni kweli, nilimkuta mwenyewe anakunywa pombe. Nimeenda ofisini kwake, ilikuwa Jumatatu, jana ilikuwa ni Jumapili. Nimeenda ofisini kwake, nilikuwa najua ameandika, amepotea. Nafika ofisini kwake nikamkuta yeye hanioni, ndo anafunga mlango, anahangaika kufunga mlango. Huko askofu wake, hii ofisi ya kwake, anafunga mlango. Alipokuwa anafunga ule mlango, mimi nikasema huu mlango kwa nini unamsumbua? Alipofunga, mimi niko nyuma. Alipofunga ile anageuka hivi ananiona ni mimi, akayumba hivi, akayumba, akayumba. Hapa akafanya, sio mtu aliyekunywa pombe, kalewa kwenye ofisi ya kanisa. Unajua aliniambia, akasema nilikuwa namalizia divai iliyobaki jana. Siku Mungu ananifundisha elimu hii kwamba shida haukumwombea mwenzako alipokuwa anaenda kwenye kile kiti, usimlaumu. Ilipaswa mumwombee. Aliyeondoka alikuwa na tabia mbaya, tabia zinabaki kwenye kiti. Tunaenda sawa eh? Sione tunaenda sawa eh? Sasa twende tukamwambie Mungu kile kiti hatutaki kiue tena. Inua mkono wako wa kulia. Na pili, ile ikulu, mwambie Bwana hatutaki kuona tena roho za mauti ikulu. Hatutaki. Ukiomba inakuwa 1, 2, 3, twende. Baba Mungu, katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba utusamehe. Tu wajinga katika mambo mengi hatuyajui, yaliyositirika sana katika ulimwengu wa roho hatuyajui. Utusamehe sisi na viongozi wetu. Nimekuja mbele za uso wako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninasogeza nchi yangu ya Tanzania ambayo Baba umetupa viongozi, na ni viongozi ambao wanabadilishana madaraka, e Bwana, kwa amani. Mwaka huu tumekutana na kitu tofauti kabisa ambacho e Baba, kwa unyenyekevu ninakuja kwako kukuomba. Kiongozi wetu e Bwana amefia katika kile kiti ambacho Bwana alikuwa ameketi, na hata anayembadili anambadili si kwa mfumo ule uliowekwa. E Bwana Mungu, tunakushukuru kwa yote haya. Asante kwa kutufundisha leo. Tunaombea kile kiti e Bwana, roho ya mauti ilipokuwa Bwana Yesu asifiwe sana. Sioni Bwana Yesu asifiwe. Mwekee sikio kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si ameanza kufa katibu Dodoma. Sikia katibu wa rais sio mchezo, ndiye anayeendesha serikali, mtu mkubwa amefariki. Sijakaa vizuri, anafariki rais mwenyewe. Hii sio jambo la kawaida. Walokole wenzangu, hilo sio jambo la kawaida. Wakristo wenzangu, hili sio jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ombea ukitulia huko nyumbani, umeiongeza sana, punguza kidogo. Haleluya, haleluya, haleluya. Hapo hapo inatosha. Punguza kidogo, nikiongeza sauti itanipigia kelele. Haleluya, haleluya, haleluya. Hapo hapo inatosha. Haleluya. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru sana watu wote ambao leo hii mmekuja tena kwenye semina. Mgeukie jirani yako wa kushoto, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie wa kulia, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Pale nje tuna kitabu kingine ambacho tunacho, nilikuelezea vile vingine, lakini tuna kitabu kingine kina jina la Jifunze Namna ya Kuulinda Moyo Wako au Nafsi na Kuutoa Kwenye Maangamizo. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Mungu anataka tujifunze namna ya kulinda mioyo yetu. Ndani ya moyo kumebeba vitu vingi sana. Uzima wa mwili wako, Biblia inatuonyesha umefungwa ndani ya nafsi. Usipoilinda wewe nafsi yako au moyo wako, ni ngumu sana kuwa na uzima. Alafu Biblia Mungu asemi nitalinda moyo wako, anasema linda moyo wako. Hebu sema linda moyo wako kuliko vitu vyote unavyolinda. Chemchemi za uzima wa rohoni ziko kwenye nafsi au moyo. Chemchemi ya uzima wa mwili wako uko hapo. Kwa hiyo usipojifunza kulinda hapo, kuna wakati unaweza kuta unaugua magonjwa mengi, ni kwa sababu ya moyo wako umeshindwa kuulinda. Tunaenda sana. Swali, tunaenda sana. Ni kitabu kizuri, ukienda pale nje utakipata, kitakusaidia kupata elimu ya namna ambavyo unatakiwa uanze kufanya ili upate uzima, sio wa milele, uzima wa mwili, akili. Kama nimejaribu kuandika, akili inaweza pigwa, akili ikapoteza uzima wake. Na hili ndio tatizo tulilonalo kanisani. Shetani anaweza akakuachia uokoke, ila akafunga akili yako. Kifunga akili wewe acha kabisa, au sogei. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kitabu kingine kiko pale kimeandikwa Jifunze Kumruhusu Mungu Aihukumu Miungu Mingine Iliyokuzunguka. Hiki kitabu ni kizuri pia. Kuna magumu unaweza kuta unakutana nayo, kumbe ni miungu tu iliyokuzunguka. Miungu iliyokuzunguka, mashetani, mapepo yaliyokuzunguka. Ukijifunza namna ya kumruhusu Mungu, unaweza kuokoka, lakini hujui namna ya kumruhusu Mungu ili aihukumu ile miungu iliyokuzunguka. Unaweza zungukwa na miungu ambayo mimi nakwambia huwezi jua. Wewe katafuta hiki kitabu utashangaa sana. Biblia inaonyesha Yakobo alioa mke anaitwa Raheli. Hakujua Raheli ana miungu ameiba ya babake na kaileta nyumbani. Biblia inasema kwa siri. Hebu wote tuseme kwa siri. Sio sema kwa siri. Kweli ni kitu cha ajabu kweli. Fikiria. Raheli anakuja kwa Yakobo, anakuja na miungu ya babake, alafu kaibeba yeye. Nikufundishe kitu. Mtu anabebaje miungu mingine kama sio kuhani wa hiyo miungu? Maanake Yakobo alioa mwanamke mchawi. Kasome Biblia utatambua kwa nini Mungu alimchukia Raheli. Alimchukia. Biblia inasema Mungu alimchukia Raheli, akamfunga mpaka tumbo akawa tasa. Unajua sababu? Mfuatilie Raheli utagundua. Sisi tunasema tu Raheli, Raheli, hatumjui Raheli kiundani. Raheli alikuwa sio mtu mzuri kabisa. Alikuwa na miungu ya baba yake aliileta nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tumeenda sawa. Kwa hiyo jifunze kumruhusu Mungu aihukumu miungu mingine, utapata humu ndani. Humu ndani Mungu alinipa maarifa mengi. Wakristo wengi tunashiriki chakula cha Bwana, na naamini wiki ijayo tutakuwa na chakula cha Bwana kama sijakosea.
Hivi unajua chakula cha Bwana kazi yake ni nini? Wewe katafute hiki kitabu utashangaa. Watu wengi wanakula chakula cha Bwana, hatujui chakula cha Bwana kimefungiwa nguvu gani kule ndani. Moja ya nguvu iliyofungiwa ndani ya chakula cha Bwana, unapokula ndipo unamruhusu Mungu ahukumu miungu iliyokuzunguka. Sisi tunakulaga tu kwa sababu hatujatengwa. Yesu asifiwe. Kamata basi Biblia yako na daftari lako, nataka tuanze kujifunza. Ngoja, leo tuna sadaka maalum na tuna sadaka kwa njia ya bahasha. Kwa wale ambao mlikuwa jana hamkuja, hamkupata bahasha, wahudumu wanazo hizo bahasha, nitawapa nafasi mwishoni tunapomaliza, tunapotaka kwenda kutoa sadaka. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ipunguze kidogo, ipunguze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kamata basi Biblia yako na daftari lako, nataka tuanze kujifunza. Nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha watu wote wanaonifuatilia katika njia ya redio Baraka FM na wote mnaonifuatilia katika njia ya redio .mwakatwila.org na wewe unanifuatilia katika njia ya redio Rungwe FM. Hiki ni kipindi chetu cha 5 na tuna somo zuri ambalo Mungu ametupa. Kichwa cha somo ni nguvu ya sadaka, na tunaangalia sadaka ya ahadi au nadhiri. Tunaangalia nguvu iliyofungwa ndani ya sadaka ya ahadi au nadhiri. Jana nilipoanza kukuonyesha nguvu ya pili iliyofungwa ndani ya sadaka ya ahadi au nadhiri ni kukutengenezea wewe mpenyo au kukupa upenyo mapema sana wa kupewa zile ahadi mbalimbali ambazo Mungu amekupa. Waliokuwepo jana nilijaribu kuwaonyesha wazi kabisa kwamba unapokuwa leo hii unatoa sadaka ya ahadi, lazima ujue sadaka ya ahadi imebeba nini ndani yake. Moja ya nguvu iliyobebwa ndani ya sadaka ya ahadi ni hiyo, kumtengenezea mtu yule anayetoa hiyo sadaka mpenyo mkubwa wa kupata ahadi zile ambazo Mungu naye kamwahidi. Ngoja nikupe mfano dakika chache. Unaposoma Biblia unaona kitu cha ajabu sana. Mungu akikuahidi kitu kwamba atakupa, anaweza pia akakufundisha kutoa ili upewe hicho alichokuahidi kukupa. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 15, haraka haraka. Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Mungu akikuahidi kitu, anaweza kabisa akakutengenezea ndani yako ufahamu wa kutoa sadaka, au akakufundisha kabisa, akasema na wewe utoe kitu fulani. Anasema hivi, Mwanzo 15 mstari wa kwanza mpaka wa 10, anasema baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, ee Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Na atakayemiliki nyumba yangu ni huyo Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, ukanipa uzao na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana Mungu, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, ee Bwana Mungu, nipateje kujua kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege ya kuwapasua. Angalia kitu cha ajabu. Mungu anamwahidi Ibrahim kwamba atampa nchi. Anamwahidi Ibrahim kwamba atampa watoto. Hii ni ahadi ambayo inatoka kwa Mungu, akimletea Ibrahim kabisa taarifa ya kwamba Ibrahim, mimi nitakupa mtoto na mimi nitakupa nchi. Ibrahim alimuuliza Mungu swali. Kwanza Biblia inafundisha Ibrahim alimwamini Mungu.
Mungu akamhesabia kuwa haki. Lakini kuna swali nalipenda Ibrahim alimuuliza Mungu. Alimuuliza hivi, nipataje kujua kwamba nitairithi? Alugha nzuri. Hiyo ahadi unaonipa kwamba utanipa nchi, utanipa na watoto, nifanye nini mimi ili Mungu nije nivipate hivyo vitu? Wao umeniahidi, na katika hiyo ahadi ulioniahidi mimi sehemu yangu ni nini? Nifanyeje? Kama kuamini na kuamini, naamini kabisa ahadi zako ni kweli na zimehakikishwa, lakini mimi hatua yangu ya kufanya ni ipi? Nifanye kitu gani? Unaona hilo swali, nipataje kujua kwamba nitairithi? Nifanye nini ili niirithi? Angalia Mungu alipomfundisha, hakumwambia funga, hakumwambia funga uombe siku 5, hakumwambia. Alimwambia nipe. Hebu wote tuseme nipe. Sio alisema nipe. Alimwambia nipe ndama wa miaka 3, nipe mbuzi wa miaka 3, nipe njiwa wa miaka 3. Ili Ibrahim ahadi aliyoahidiwa na Mungu ikute, Mungu alimfundisha kutoa sadaka. Jana nilikuonyesha Yakobo, Mungu alimwahidi anampa nchi na watoto. Ili aipate ile nchi, ili aipate ile ahadi ya kupata watoto, Biblia inatufundisha kwamba Yakobo naye akamwekea Mungu ahadi. Kwa hiyo naanza kupata kitu. Ahadi ya Mungu inapokuja kwako, lazima ujifunze kutoa. Na moja ya sadaka unaweza kutoa ni sadaka ya ahadi. Mungu anaweza asiseme yeye, asikwambie kwamba hey, mimi nataka kukupa kitu 1 2 3 4 5, lakini naomba unipe kitu fulani. Lakini na wewe unaweza ukajua, ukajifunza kupitia wenzetu watakatifu walipofanya. Walipoahidiwa na Mungu walifanya nini? Wengine walifundishwa kutoa sadaka. Kama walifundishwa kutoa sadaka, kwa nini sisi hatutaki kutoa sadaka kwenye ahadi ambazo Mungu ametuahidi? Ngoja niwafundishe elimu kubwa. Nisikilize, inua kichwa. Ili Mungu akutimizie ahadi ambayo amekuahidi, ziwe zile ahadi unazozijua ziko kwenye maandiko matakatifu, ziwe ahadi amezungumza na wewe direct, ni zinakuhusu wewe. Mimi nakushauri jifunze kumtolea ahadi na wewe katika hizo ahadi ambazo Mungu amekuambia. Kwa nini? Kwa sababu ukianza hata leo tu, kwa mfano wewe leo hii kwenye mikutano ya Injili, kwenye semina, kwenye kujenga kanisani na mambo mengine mbalimbali, sijui kuna wageni wanakuja, ukajifunza kuwa ni mtu mwenye kuahidi ahidi kwamba Mungu, mimi nakuahidi wageni hawa wanapokuja, mimi watakapofika nitatoa debe 2 za mchele. Mungu, mimi nakuahidi, naahidi kabisa hii habari hapa kanisani kuna shida ya taa, mimi nakuahidi ndani ya miezi 6 au mwaka, miaka 2, taa zote za kanisani nitakuwa naweka mimi, naahidi hivyo. Mungu nakuahidi mimi nitapiga rangi baada ya miaka 2, nitapiga rangi kanisani. Wao walipiga, hawakupiga, mimi nitapiga. Ile ni ahadi. Sikiliza, unapomwekea Mungu ahadi za namna hii na anakuona unazitekeleza, ni lazima unampa Mungu swali la yeye alikuwekea ahadi, akaanza kuangalia zile ahadi aliyokuwekea yeye amezitekeleza au hajazitekeleza. Sijui mnanielewa hapo? Inua kichwa. Wewe unamwahidi Mungu, ni mwanadamu na unatekeleza, na yeye amekuahidi. Ahadi ziko nyingi. Ningekuwa nakufundisha somo la ahadi za Mungu kwetu, tunakaa siku 8 tunajifunza ahadi za Mungu. Ziko nyingi. Kuna ahadi za wanawake, yani wanawake tu wameahidiwa na Mungu. Kuna ahadi za wanaume, kuna ahadi za watoto wetu, kuna ahadi za watumishi, kuna ahadi, zipo ahadi nyingi. Moja ya ahadi Mungu amesema hivi kwa watu wote wanaomwamini, anasema hawatakuwa vichwa, watakuwa nini? Hiyo tunaijua eti. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakuwa mikia, tutakuwa nini? Swali, tutakuwa nini? Mbona hamsemi kwa sauti? Amwamini. Tutakuwa nini? Sio mikia. Okay, kwa lugha nzuri, Mungu hatatufanya wa chini, atatufanya wa juu. Swali langu, kama Mungu ameahidi sisi ni wa juu, sisi sio wa chini. Nitaanza kukuonyesha cha kwanza. Angalia mfumo wa kanisa lilivyo. Hivi ni nani ambaye anatawala nchi ya Tanzania? Nani anayetawala nchi ya Tanzania? Ni kanisa. Inua kichwa, nikufundisha elimu kubwa. Nani anayetawala nchi ya Tanzania? Ni kanisa. Kanisa ndio linatawala.
Au kwa lugha nzuri, kanisa lina nguvu. Nikisema kanisa, maana ni jamii ya watu wanaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi. Ukiambiwa kuwa kichwa, maana yake ni kusimamia, kumiliki vitu vya Mungu na watu na ardhi na kila kitu. Nitawapeni mfano. Angalia wanaojenga nyumba nzuri, wanaomiliki ardhi, wanaomiliki fedha, wanaomiliki. Ukitaka ujue watu wanaomiliki fedha nchi hii ni watu gani, wewe nenda kaangalie visima vya mafuta, kwa sababu uchumi umefungiwa pale. Nani anayemiliki visima vya mafuta? Ni walokole sisi wa Kristo au ni watoto wa mama mdogo? Toka Tunduma hii nenda mpaka Dar es Salaam, toka Dar es Salaam nenda Dodoma, pita mpaka Mwanza, toka Arusha nenda Dar es Salaam. Angalia visima vya mafuta vingapi wanamiliki wa Kristo, vingapi wanamiliki watu ambao sio wa Kristo. Utagundua ninachokueleza nani ni kichwa, nani ni mkia. Sitaki tujifariji kwa mdomo. Inua kichwa, kwa sababu sisi ni mabingwa wa kujifariji kwa mdomo wakati hali halisi imekataa. Inua kichwa, twende polepole. Nani anayemiliki uchumi? Leo hii watoto wa mama mdogo wakisema hatutaki kusikia Mkristo anapanda basi letu, na ndio sisi ndio wasafiri wazuri. Hivi tuna mabasi ya kupanda sisi Wakristo? Inua kichwa, inua kichwa. Yaani mabasi yote yanatoka Dar es Salaam mpaka sijui Kyela, Songea. Angalia mangapi ya watoto wa mama mdogo, wangapi hivyo. Wewe pita barabarani, hesabu malori. Mimi natembea nchi hii, huwa nafanyaga hiyo kazi. Natembea na huwa na drive mwenyewe na mke wangu. Tunatembea Tanzania. Kila lori ukikutana nalo limeandikwa sijui Mwakibalu, sijui nini nini Mwakibalu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmenielewa? Sione. Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana na kwetu Yeremia 3:3-3 machache. Kila goti litapigwa machache. Mwambie wenzako unaelewa tunakuacha. Kiukweli tena mimi nitataka leo tutakapokuwa tunamaliza semina leo tukitoa sadaka tunaenda kuitoa, tumwambie Mungu akumbuke hiyo ahadi. Hatutaki kuwa mikia sisi. Mwambie wenzako unaelewa wewe. Nataka nikuandae imani ya kuomba baadaye. Tukatae kuwa mkia, tumkumbushe ahadi. Sasa sikiliza, mkienda kumkumbusha ahadi kwamba umesema, anasema nimesema nini? Umesema ya kwamba sisi tutakuwa sio mikia ni vichwa. Atakwambia sawa, mbona wewe ahadi zako tu utimizi? Unanibanaje mimi wakati wewe ahadi kwanza wewe mwenyewe unifungia ahadi? Mimi nimesema wekeni ahadi, wewe uweke ahadi, ila unanibanaje mimi? Tena Mungu lazima achomoe. Mungu ana akili sana, atatafuta tu pa kutoka, na tutashindwa wote. Lakini kama tutakuwa waaminifu, tutamwekea ahadi, akituahidi na sisi tunamwahidi. Kwa mfano, Mungu amesema hivi, mimi nitawafanya kuwa vichwa wala sio mikia. Wewe unamwambiaje Mungu kwenye hiyo ahadi? Unamwekeaje Mungu? Ukipata kuwa kichwa, utafanya nini? Fuatilia Wakristo wengi waajabu kweli. Anapata cheo, anakuwa mkuu sijui wa eneo, diwani, sijui mwenyekiti wa mtaa, sijui ni mtu anayeitwa leo hii mkuu sijui wa polisi, sijui ni. Ndio wanakuwa wa kwanza kukataa vibali vya mikutano ya Injili. Inua kichwa ni mafundisho, muone watoto wa Mungu tulivyo. Anapewa nafasi kuwa mkuu. Wamekwenda watu, tunaomba Bwana nini? Tuna mkutano wa Injili kwenye kile kiwanja, anasema wa pale, anasema kutokana na taarifa za intelijensia hakuna mkutano. Mimi mwaka juzi, mwaka jana nimekuwa moyoni na kitu kinaniumiza kweli. Wanatokea viongozi, unasikia mkuu wa wilaya, unasikia mkuu wa mkoa, wanakataa watu wasifanye maombi kanisani, wanasema wanapiga kelele. Unauliza swali, huyu mtu ni wani? Anasema ni Mkristo. Kapata nafasi kuwa kichwa, tena kichwa chenyewe tu kwenye mkoa. Anakataza watu kuomba, anasema wanapiga kelele. Kuna mmoja alisema, nilimsikia kabisa, alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani. Alisimama akaenda Dar es Salaam akakamata watu wote ambao wanafanya ile mikutano, na niliona kwa macho yangu kwenye TV. Anauliza, wewe ni kanisa gani? Anasema ingia ndani ya karantini. Hapa alisema Rafiki yangu mmoja alimfuata akaomba namna ya kuonana naye, akamwambia ugombani na watu wa Kristo, unagombana na Mungu. Akamweleza, unajua alichomwambia? Akamwambia hivi, umemaliza? Akasema ndio. Akasema kuanzia leo nikiwa kwenye hiyo ofisi sitaki nione sura yako ofisini kwangu. Na yeye akamwambia, na mimi nakuhakikishia kuanzia leo kama mtumishi wa Mungu aliye hai sitaingia kwenye hiyo ofisi mpaka utakapotolewa na Mungu. Kwani ilipita miezi mitatu, alitumbuliwa na mzee yule yule aliyekuwa anasema, oh, mna nani watu wa nani wa Magufuli. Alimtumbua hadharani, watu wakashangaa. Mimi nilijua kisanga kile kakitafuta mwenyewe, nilijua. Unajua kwa nini nasema hivi? Watoto wa Mungu sisi ni waajabu sana. Mungu anashindwa kutuinua kwa sababu kwanza zile ahadi ambazo ametuwekea. Mimi niwape mfano. Leo hii Mungu anakufanya kuwa kichwa Tunduma hii unamiliki milioni 500. Hivi kanisani tutakuona wewe? Muulize mwenzako milioni 500 mama nani wewe muulize milioni 500. Tutakuona kweli kwenye kwaya hapa kweli? Niseme nisiseme? Yaani milioni 10 tu imekuvuruga. Milioni 10 tu imekuvuruga. Uko bize kwenda Kongo, Wakikutafuta niko bize, niko bize. Mungu anasema huyu atakuwa kichwa kweli huyu. Wacha waning'inia wawe mikia mpaka watakaponyooka. Inua kichwa. Mama, ukivaa nguo nzuri tu unataka ukae siti ya mbele, kila mtu akuone kwamba leo umetoka chicha. Si ndivyo tulivyo wapendwa? Si waone, si ndivyo tulivyo? Ndio siku hiyo umepata 3,000, umechoma na nyama. Amechoma nyama saa 6 mchana, anatoa hivyo vinanii saa 12 jioni, yaani mnamuona tu hivi anatoa hivi, yaani anaonyesha kama leo amekula nyama. Sio? Niseme nisiseme? Kuanzia leo ahadi za Mungu akikuwekea na wewe mwekea ahadi. Kwa mfano, Mungu akisema nitakufanya kuwa kichwa, na wewe lazima umwambie Mungu, ukinifanya kuwa kichwa mtaani hapa mtaani, nitakachokufanyia mimi ni 1, 2, 3 tu. Mungu anasema hebu test, mfanye kuwa kichwa hilo eneo. Kwa nini wanawake wengi Mungu hawafanyi kuwa vichwa? Mungu ana akili sana. Akikuinua tu kidogo, mzee wa kanisa, tena afadhali mzee wa kanisa, hufagia kanisani. Amekuinua kidogo tu kufagia kanisani, mchungaji anakutaja mara mbili mbili, mama nani, tunamshukuru sana, ndiye anafanya usafi hapa, piga makofi, kichwa kinavimba wa. Nyumbani kule umeshakuwa kichwa. Mume wako akiita mama nani, unahesabu sauti mara ya kwanza, mara ya tatu, unasema unasemaje? Mungu anasema huyu ndo awe kichwa huyu. Mwambie zako naelewa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuahidi, ukijua ahadi za Mungu zinakuja kwako, jipange vizuri na wewe muahidi. Sawa? Siwaone sawa? Leo nataka tusogee mbele nikakuonyeshe jambo lingine. Haraka haraka, jambo la ngapi hilo? La tatu, la nne? La tatu, eh? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu. Jambo la tatu lililofungwa ndani ya sadaka ya ahadi ni hili: kukupatia mpenyo wa Mungu, kukupatia kile umuombacho. Kumbuka ahadi niliyokuwa nazungumza sio ulikuwa unamuomba Mungu. Mungu kakuahidi na wewe unaweka nini? Ahadi. Hapa nazungumzia mfumo wa maombi, na nimemwomba Mungu anisaidie sana. Biblia inataka sisi tuombe, na maandiko yako wazi kabisa inasema sisi hatujui kuomba ipasavyo. Na ndio maana wanafunzi wa Yesu waliomfuata wakasema, Bwana tufundishe kusali. Akaanza kuwafundisha kusali. Moja ya mbinu ambayo iko ndani ya maandiko, na nitapita na nitajaribu kukuonyesha. Kama unataka maombi Yako yawe na mpenyo wa kwenda kwa Mungu na kuletewa majibu haraka. Biblia inatufundisha maombi pia yanaambatana sana na sadaka zetu tunazotoa. Yaani niseme majibu ya maombi yako pia huwa yanaamuliwa sana na kiwango cha sadaka unazotoa kanisani. Watu wengi watasema nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikimwomba atanipa, kwa sababu Biblia inasema ombeni mimi nitawapa, na Biblia inafundisha inasema mkiamini nitawapa. Ni kweli, tukiamini anatupa, lakini twendeni polepole muone. Mungu anapoleta neno anataka kukutengenezea imani. Imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu. Ndani ya neno la Mungu kuna mifumo mbalimbali ambayo Mungu ameizungumzia ya namna ya kuomba. Kuna kuomba kwa kufunga, kuna kuomba kwa namna tofauti tofauti. Biblia inatufundisha ziko mbinu nyingi tu za kuomba na kufunga. Za kuomba, sorry, za kuomba. Moja ya mbinu ya kuomba, Biblia inanipa akili. Kuna wakati Mungu ana tabia ya kuangalia kiwango cha sadaka zako na maombi yako. Inua kichwa nakufundisha. Maombi na sadaka huwa vinaenda sambamba. Wengi wanaangalia kona moja tu, imani. Imani. Tunaweza tukawa na imani tukamwomba Mungu, lakini Mungu najua atafanyaje? Ataangalia sadaka na imani tulionayo katika hayo maombi tunayomwomba ili atujibu. Nitawapa mfano. Tuendeni kwenye Zaburi sura ile ya 20. Haraka haraka, Zaburi sura 20. Zaburi sura 20. Biblia inanifundisha hivi, sio kama tunakuwa tunamuhonga Mungu. Hatumuhongi Mungu, ila tunatoa sadaka. Sadaka na maombi ni vitu vinaenda sambamba, na moja ya sadaka ni ahadi. Na Biblia inanifundisha wazi kabisa, mtoa sadaka mzuri akiomba maombi yake yanapata majibu haraka sana. Watu wawili wanaenda kwa Mungu, mmoja ana imani kali atoe sadaka, mwingine ana imani kali anatoa sadaka. Na kuambia kweli, yule mwenye kutoa sadaka atapata nafasi kubwa ya kujibiwa maombi yake kuliko ni yule ambaye hatoaji sadaka. Angalia Zaburi sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Zaburi sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa 3 unasema, Bwana akujibu siku ya dhiki. Hebu sema Bwana akujibu. Sema Bwana akujibu. Tulia kidogo. Maana huyu mtu alimtafuta Bwana, alimuomba, si ndio? Siwaoni, si ndio? Anaposema Bwana akujibu, maana yake aliyemuita Bwana huyu. Alafu anasema Bwana akujibu siku ya dhiki. Siku ya dhiki maana yake ni siku ya taabu. Maana yake huyu mtu alimtafuta Mungu akiwa kwenye taabu. Sikiliza Biblia inasema hivi, anasema Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Sisi tunataka kuinuliwa. Huyu mtu inawezekana alienda kumwomba Mungu ili ainuliwe. Na mimi namwombaga Mungu asubuhi, mchana na jioni ili aniinue. Na wengi hatujui, unapotafuta baraka, ndani ya baraka kuna nguvu ya kukuinua. Huyu mtu alikuwa anatafuta Mungu amuinue, na ndio wote tunaomba hapa Mungu atuinue, atuinue kwenye uchumi, atuinue kiroho, atuinue kwenye biashara, ndio tunavyoomba. Sikiliza huko mbele Mungu anasema, akupelekea msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Angalia pointi yangu. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako, maanake kuzikubali sadaka zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote, na tushangilie wokovu wako. Kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. I say, inua kichwa. Mungu ili anitimizie ninachotaka lazima nimuombe. Wote tuseme tumuombe. Siwapi, sema tumuombe. Hapa kuna katika hii mistari kuna maneno mazito sana. Mungu yuko tayari kunitimizia matakwa yangu yote. Takwa ni lile ninalotaka. La pili, Mungu yuko tayari kupokea ushauri wangu. Sikiliza, Mungu yuko tayari kupokea ushauri wa mtu. Wewe kabisa, wewe. Mungu yuko tayari kupokea ushauri wako. Unasema ulijua hapo Biblia inasema mashauri yako yote yuko tayari kusikia, na maombi yako yote yuko tayari kusikia, na haja zako zote yuko tayari kusikia. Hakuna.
Na hizo haja na mashauri na matakwa yetu tunayapelekaje kwa Mungu? Kwa njia ya maombi. Tunaweza tukaenda kumwomba Mungu ushauri. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunaomba ushauri, utushauri. Lakini kuna kingine nachokiona hapa, Biblia inasema Mungu yuko tayari kupokea mashauri yako. Sio wewe unaomba ushauri kwake, ila wewe unapeleka ushauri. Baba Mungu, katika jina la Yesu, anaitika naomba. Nimekuja kwako, ninaomba kwa ajili ya mtu fulani, ni ndugu yangu, nataka aokoke. Mimi ninaona Mungu, huyu mtu haokoki kwa sababu ni mzuri sana. Ule uzuri ndio unamtengeneza kiburi ya kwamba haokoki, hataki kuishi maisha matakatifu. Mungu anasema kwa hiyo naleta ushauri. Sasa hebu achilia bajaji akipanda ichomoe matairi, alafu tuondokee kwenye lami sura, alafu akashone pale hospitalini nyuzi kama 5 kutoka hapa mpaka huku, lakini uhai wake ulinde. Mungu anasema, alafu anasema tuone kama ataendelea na kiburi ama vipi. Mungu anasema hii ushauri nimesikia. Panda mama bodaboda, umetoka huko juu Roma tu hapo, tairi ilichomoka, wewe ndio wa kwanza unapitiliza mbele, hii kuu sura imepasuka toka hapa mpaka hapa, mbele haraka haraka, wapi? Pale Moroviani pana hospitali, wanamshughulikia Moroviani, anasema kwa kesi hii peleke rufaa. Rufaa wanapiga nyuzi toka hapa mpaka hapa. Ukienda kujiangalia kwenye kioo hivi, wewe mwenyewe unakimbia. Wadada wananielewa haraka sana, wakiharibika hapa maombi yanakuwa marefu, chunusi zikitoka usoni, maombi yanakuwa marefu wanawake. Nasema uongo jamani? Siwaoni wa mama, nasema uongo. Hebu piga picha, nyuzi limetoka hapa, alafu bahati mbaya na Mungu kukukomesha siku hiyo kwa sababu kapokea ushauri. Anatafuta daktari, anakuja amelewa. Kwa hiyo anakosea kosea kushona nyuzi ya hapa anaipeleka hapa, anasema jikaze, jikaze, jikaze. Kesho kutwa tutakukuta kanisani kabisa, kwa sababu mtaani kulikuwa mzuri, sasa uzuri umeisha. Unajua kuna watu hawaendi mbinguni kwa sababu ya kiburi. Siwaoni, sema kwa sababu ya kiburi. Kiburi kina njia. Mtu anakuwa na fedha, anawaona waliookoka wote kama washamba hivi, mtakaje nao wale eh? Kwa hiyo wenye hela wako baa, ndio anashinda nao. Na wewe unataka upeleke ushauri kwa Mungu ili aokoke na kufundisha elimu kubwa. Unafanyaje? Baba Mungu, katika jina la Yesu, kakaangu huyo hataki kukupa maisha, na ninajua ataenda jehanamu kwa sababu ya matendo yake, na ninatoa ushauri mbinguni leo, nimejua ya kwamba kiburi yake imefungwa kwenye fedha. Mungu atakwambia kwa hiyo nitawapa mfano hai. Mwaka fulani alikuwepo mtu alikuwa anasali kanisani kwetu. Pale kanisani kwetu yule bwana alikuwa ana cheo, ana nguvu. Yaani yule jamaa mpango ambao hajauleta yeye haupiti. Yaani anataka atakachosema yeye ndio kipite, kingine chote hataki. Mkiandaa mikutano ya injili yeye hakuwepo, anakataa. Yaani utashangaa mkutano umeyeyuka. Siku moja nikapewa taarifa na wapendwa, tulikuwa sisi tunataka mtumishi fulani aje nini na nini. Wakati ndio nimeokoka niko lena lena. Wapendwa wakaniambia bwana nani kule bwana amevuruga ule mkutano. Kwa hiyo sasa hataki. Kwa hiyo sasa kanisa limekubali. Hai. Siku ile nilisikia hasira sana. Nawaambieni ukweli. Ilikuwa jioni kama saa 12. Nikaenda kwa Mungu. Nilikuwa na kabati yangu fulani ya zamani, ilikuwa fupi ya kupewa, halafu ilikuwa fupi, alinipata mdogo wangu watatu. Nikaegemea ile kabati, nikasema Baba Mungu, katika jina la Yesu. Mungu aliitika.
Wale wanangu wako asubuhi nawafundisha, na nimesema katafute kitabu cha Karama za Roho kiko pale. Mungu anasema. Nikamwambia umemuona fulani anavyoliharibu kanisa. Akasema ndio nimemuona. Nikasema kwa nini unamwachia? Akasema mimi nakusubiri wewe. Yaani tukijua nafasi ambazo Mungu ametupa, hakuna ndugu yetu atakayeenda jehanamu, nakwambia hakuna. Anaposema nitakuokoa na nyumba yako, Mungu anaokoa kwa hiyo. Ila sisi hatujui nafasi. Akaniambia neno gumu sana. Akasema na mimi nakuangalia wewe, unamwangalia. Nikasema mimi namwangalia mimi mtu, wewe ndio Mungu. Siku Mungu alinifundisha nafasi hiyo. Akasema mimi nakusubiri wewe useme, mimi nafanya unachosema. Usiposema nakaa kimya. Hamjasoma Biblia anasema salini, semeni Baba yetu uliye juu mbinguni, ufalme wako uje. Wote tuseme ufalme wako uje. Tusiposema, hamjasoma Biblia inasema tuombe, tuseme utupe leo riziki yetu. Hebu sema utupe leo riziki yetu. Tusiposema, hamsomi Biblia, kuna maeneo anasema wazi kabisa, anasema msikae kimya. Mkikaa kimya maana yake naye anafanya anakaa kimya. Naona mnanielewa. Akaniambia hivi, hujaniambia? Nikasema namuoa. Akasema muoe. Nikasema namuoa. Akasema sema ee Bwana Yesu Kristo wa Nazareth. Nikasema ee Bwana Yesu Kristo wa Nazareth, namuoa fulani. Nikasema kweli kwa hasira. Alafu nikaitika amen. Akasema shukuru. Nikaitika amen. Nikapika chakula changu nikala. Miaka hiyo nilikuwa sijaoa, nikala, nikafanya ibada yangu ya usiku, nikamshukuru Mungu, nikaenda kulala. Asubuhi kuna kucha, asubuhi 12 mlango unagonga. Nina pajama. Nikatoka, nafungua mlango, anaingia bwana mdogo mmoja, macho mekundu, anatetemeka. Namuuliza nini? Asa amenituma Mungu. Nilipokuwa naomba jana ile jioni ile nilikuwa peke yangu. Mungu amekutuma? Kuna nini? Anasema Mungu amenijia, anasema umemwombea mtu fulani kwa hasira, anakufa mchana wa leo. Kwa hiyo hakuwepo, nilikuwa peke yangu. Akasema amesema uliomba ulikuwa na hasira, na Mungu amesema hasira ya mwanadamu haitendaji haki yake. Sasa mbona alinifundisha mwenyewe? Akasema yeye alikufundisha ulikuwa na hasira. Kwa hiyo amesema uingie kutafuta rehema na neema, la sivyo anakufa mchana. Amesema nije nikuambie. Nikamwambia ni kweli. Tena alikuwa baba mdogo. Nikamwambia kweli baba mdogo. Mimi jana nimemwombea huyu mtu maombi magumu sana kwa sababu 1 2 3 4 5. Nikasema sasa fanya hivi. Kanitafutie watu wa timu ya maombi wote. Tuonane kwa mzee fulani. Yule mzee alitoa nyumba yake, tulikuwa tunafanyia maombi watu wa Kristo wa mji ule. Mimi nilikuwa ndio mwenyekiti wa maombi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanyia pale. Watu kutoka madhehebu mbalimbali, Pentecost wapi tulikuwa tunafanyia. Na wachungaji ndio walitengeneza hiyo timu, sio mimi. Mimi walinipa kwa mwenyekiti. Nikasema watafute wote haraka tuonane kwa yule mzee. Yule mzee na huyo baba ni marafiki. Nikaenda. Nimefika kule na kabla sijaenda Mungu alinifundisha elimu ya ajabu sana. Nikamuuliza swali. Ni kweli umemtuma? Akasema ni kweli. Nikasema kwa nini Mungu wewe ulinifundisha? Akasema wewe ulikuwa na hasira. Umemng'oa jumla. Mwambie wenzako naelewa. Akasema ungemtoa kwenye kiti. Sasa wewe maombi uliyoenda umenyosha aondoke, maana yake duniani sitaki awepo. Akanifundisha juu ya hasira na akanifundisha wewe ni mtumishi wangu, kuanzia leo sitaki uwe na hasira. Akanifundisha sana. Ama akanifundisha akasema kuna kipindi Mungu aliamua kuua wana Israeli, lakini akamtuma Musa. Musa amwambie Haruni achukue chetezo akimbie katikati ya tauni inayoua wana Israeli, akafanya toba na upatanisho. Akasema chetezo ni damu, mchetezo ni maombi hayo utakayoenda kuomba, na damu ya Yesu Kristo ndio itakayoenda kumtengenezea upatanisho. Wewe waambie wale unaoenda kuomba nao mkafanya maombi ya toba. Nikakimbia kweli, nikafika pale kwenye saa 1:30 hivi saa 2 tukaanza maombi. Nikawaeleza kama ninavyoeleza, tukaanza maombi mpaka kwenye saa 5:30 Nusu ile nguvu ikaisha. Toka toka. Yule baba mwenye nyumba alikuwa anasikia. Ndio ametupa, tunaombea hapo sebuleni kwake pakubwa. Akaniita, kuna nini? Nikamwambia rafiki yako amefanya nini? Nikamwambia hivyo hivi na hivi, mimi nikaomba hivi ndio tukawa tunatubu. Akasema kweli eh. Akanishangaa, alikuwa mtu mzima, ni baba wa umri wa babangu na alikuwa mkubwa kwa babangu. Akapata mashaka kidogo, Mungu aweze kufanya. Sikiliza, sikwenda mbali. Nakutana na kijana mmoja ni mwinjilisti, ananiambia umetoka wapi huko? Naambia tulikuwa kwenye maombi hapo chini. Ah, sasa umepata habari? Naambia hapana. Nini? Sasa mzee fulani amegongwa stendi na haisi. Nikamuuliza amekufa amepona? Akaniambia wamempeleka hospitali. Nikasema nashukuru. Sikumwambia yanayoendelea. Nikaanza kutembea najisemesha peke yangu barabarani. Ukikutana na watu wanasema barabarani wana majanga wewe ujuzi. Nikaanza kujisemesha peke yangu, Mungu, mbona mimi nimekuomba kwamba msamehe? Nikaenda hospitali. Pale hospitali unapotaka kufika, unapoingia hospitali kuna pembeni kuna soko. Kwenye hilo soko wako wengi wapendwa. Waliponiona, mtumishi unakuja. Bwana unaenda? Naambia nimesikia fulani amegongwa. Anasema ni kweli. Mmepishana muda si mrefu. Ametoka hospitali wamemrudisha nyumbani. Na yule baba haishi mbali na mimi. Anaishi jirani kama nyumba ya 8 na mimi. Nikawaza niende mjini au niende nyumbani? Ngoja niende nyumbani nipitie nimpe pole pale nyumbani kwake. Na siku ilikuwa ni siku ya fresh pia. Saa 8 tunaanza. Napita pale nyumbani, watoto wake wakasema ameondoka, ameenda fellowship. Nikaondoka. Na unapita pale pale nyumbani kwangu. Sikwenda nyumbani, nikanyooka kwenda fellowship. Na bahati mbaya nimechelewa, nikakaa siku ya mwisho. Ile fellowship kubwa na watu wengi sana. Wengine mimi naingia, yule baba ndo anatoa ushuhuda ile gari ilivyomtandika pale stendi, anaeleza haisi stendi breki imenigonga, nikaenda ukutani sio na nini. Sasa kuna wengine walikuwepo kwenye maombi, wameniona nimeingia nimekaa kule nyuma, wananiangalia wale dada zangu. Wao si wanaelewa story. Akatoa hiyo ndani yake, ndio wakati wa kutoa sadaka. Hata neno mimi sikusikiliza kwa sababu nilichelewa. Tumeenda tumetoa sadaka ile jina ni mimi sikumpa hata pole pale zangu mjini nyumbani. Usiku kwenye saa 4 Roho Mtakatifu huyu akasema nami kama jana. Akasema Steve, sasa nenda kamwambie yote yaliyotokea, alafu mwambie siku nyingine akileta vurugu hutakuja kutubu, atachomoka juu na juu. Nikasema siendi, atanipiga. Akasema nenda. Nikaondoka, nikaenda. Niko kwenye kipengele kile cha kumpa Mungu ushauri wako. Hebu sema mashauri yako. Nikaenda. Siku ile alikuwa amefuga mbwa, nikasikia mbwa analia pale. Akatoka. Alijua kuna mtu. Anauliza nani? Nikamwambia mimi Stephen. Akasema mwanangu, karibu karibu. Tukaingia ndani. Tulikuwa tumeshaanza kwenda kulala na mama hapo ameshalala. Akaenda kumwamsha. Mtumishi amekuja huko. Basi tukakaa sasa. Niwaambie, amenisimulia story yote. Ananiambia leo mwanangu, tulikuwa mngekuwa mnakula kande hapa. Nikasema pole baba, tuombe. Nikaomba. Nikasema sasa baba, iko hivi na Mungu amenituma usiku nije nikwambie. Nikamweleza story yote, alafu nikapata nguvu. Nikamwambia hapo, sikiliza baba, ukirudia tena mimi sitaenda kukuombea toba. Akasema eh? Nikasema eh. Alianza kulia mke wake. Tata. Yeye mwenyewe anaangalia. Akapiga magoti. Akasema nashukuru, ungegoma manake ningekufa. Nikatoka pale natetemeka kwamba hajanipiga. Nikaenda nyumbani. Mungu anasikiliza ushauri wa kwetu, ila sisi hatujui. Mwambie wenzako naelewa. Musa silaha yake yote anasema mimi napiga Israeli na waua wote. Musa.
Sema alikubali. Mwambie mwenzako hata wewe. So nimwambie mwenzako hata wewe, maombi yako, haja zako, matakwa yako, mashauri yako, Mungu yuko tayari kuyapokea. Kwa mujibu wa ile neno, umeona shida iko wapi? Kwa nini hatusikii? Angalia, anasema hivi, azikumbuke sadaka zako. Mungu ana tabia ya kuangalia kiwango cha maombi yako na mashauri yako na kiwango cha sadaka zako. Amesema wazi kabisa. Anasema hivi, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako. Alafu anasema azikumbuke sadaka zako. Kumbe Baba yetu wa mbinguni, wapendwa, haangaliani maombi tu. Unasema Stephen, hii kwa agano la kale, agano jipya, Mungu sasa hivi haangalii haya. Twendeni kwenye Biblia, twende kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, sababu wengi tumeokoka hapa, hatutaki kutoa sadaka. Tunasema alikufa Yesu msalabani, alitoa sadaka bora. Mimi sikatai, Yesu alitoa sadaka bora, lakini nikuulize swali. Hivi Yesu kwa sababu ametoa kitu cha thamani ndio inatuzuia sisi tusimpe yeye sisi tulivyo navyo, kama sio wachoyo tu? Inua kichwa. Hivi mimi leo hii umenipa wewe kitu cha thamani, ndio inanizuia mimi nisikupe wewe kitu chochote? Sisi tunatakiwa tumpe Mungu Bwana, hata kama yeye ametupa vitu vya thamani, ametoa damu yake, ni kweli ya thamani, lakini haitufungi sisi tusimpe. Sisi hatutaki kutoa, na kwa sababu hatutaki kutoa, kuna vitu vinatuzuilia katika ulimwengu wa roho. Angalia Biblia inasema hivi. Twende pole pole. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Maombi na sadaka. Alafu nitakufundisha sadaka ya ahadi ilipo sasa. Kwa sababu nikisema maombi na sadaka, hata ahadi ni sadaka. Anasema hivi: palikuwa na mtu Kaisari, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sema sala zako na sadaka zako ni vitu vingapi? Wengine mbona tuko wengi? Ni vitu vingapi? Kule nyuma sijasikia. Ni vitu vingapi? Sala na nini? Na sadaka. Okay, tuendelee pole pole. Kwa nini Biblia inaweka hii mistari? Mungu analenga nini? Mungu anataka kutufundisha kwamba huyu Kornelio, kilichosababisha Mungu asikie mpaka mtume yule malaika aende kule akampe taarifa ya mambo ambayo inatakiwa afanye, ni kiwango cha maombi na kiwango cha sadaka. Kwa hiyo maombi na sadaka ni vitu vinaenda sambamba. Mungu hatujibu tu kwa sababu anatujibu. Wakati fulani ana tabia ya kuangalia sadaka zako na anaangalia maombi yako. Na mtu yeyote anayejua kutoa sadaka vizuri, hata akiomba kidogo atapata vizuri. Kinachotupa shida kanisani, hatutaki kutoa. Inua kichwa. Hasa kanisa la Mbeya, kanisa la Songwe halitaki kutoa. Mimi nafanya kazi na madhehebu mbalimbali na ninatembea Tanzania hii. Kanisa la Songwe na Mbeya ni kanisa la ajabu sana. Wana imani, wameokoka kweli, watakatifu, wanaishi maisha ya kujikana kweli, yaani hata dunia hawaipendi. Nawapenda watu wa Mbeya na Songwe. Mimi kama mtumishi najua nikikutana na mtu anasema ameokoka wa wapi? Wa Mbeya. Nikikutana na mtu ameokoka wa wapi? Wa Songwe. Ni tofauti na nikikutana na mtu ameokoka wapi? Wa Arusha. Ameokoka wapi? Wa Dar es Salaam. Kuna tofauti sana, kwa sababu wa Mbeya wameokoka kweli, wako vizuri sana na wanaomba, lakini nenda kacheki maisha yako yako tofauti na wakule. Mimi nilikuwa najiuliza maswali, kwa nini Mungu huku ukienda mikoa ya huku kaskazini huku unakuta wapendwa kama hapo nje Zingepaki gari kwa jinsi tulivyo. Alafu sasa kuna gari na gari. Inua kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gari? Hamjasema. Kuna gari? Kuna gari na gari. Gari ni gari wanapaki waliookoka, wapendwa. Wanapiga magoti, akitoka anaingia kwenye vogo, gari mpaka unashangaa. Ni gari inauzwa milioni 300. Wameokoka. Lakini nilijifunza, na ndio maana nina ujasiri wa kuwaambia watu wasome. Kinachowabusti wale ni sadaka. Mwambie wenzako sadaka. Wale kumtunza mchungaji wanagombana, wanagombania. Muulize mwenzako, umeenda kwa mchungaji wako? Wewe muulize, umeenda kwa mchungaji wako? Siwaone, muulize, umeenda kwa mchungaji wako? Unajua hata kiti cha mchungaji anachokaa? Tena hapa mna wachungaji wengine wamestaafu, wengine unajua hata kiti anachokaa, unajua? Unajua leo amekula nini, unajua? Alafu mnategemea kule vichwa, subutu. Yaani nisiwadanganye, subutu. Ngoja niende pole pole. Nikisema kuomba hapa, watoto wa Mungu wengi tutafeli. Lazima tuanze kutubu kwanza. Kama Mungu tusamehe sadaka zetu chache. Inua kichwa. Mwingine anasema hivi, Mungu si amesema tukiomba kwa imani? Sawa. Imani inakujaje? Imani inakuja kwa kusikia. Kusikia nini? Neno la Kristo. Mimi hapa nakufundisha nini? Neno ambalo litakutengenezea imani ya kuchanganya maombi yako na sadaka. Ni imani ile. Ila sasa tuna imani ndogo, tumesikia kona moja tu, ombeni bila kukoma. Hapo ndio tunafunga siku 7 5, alafu tunaomba nini? Tunaomba hela. Mungu anasema wanaomba hela wenyewe hawa, watoto wangu wenyewe hawa, nikiwaomba hivi. Wewe umekutana na katoto umekanunulia wewe mwenyewe andazi, umekaa, alafu amekula ya kwanza, amekula ya pili, alafu anasema naomba andazi. Anafanyaje tena? Akikustahi anakata kidogo ndo anakupa, yaani anakata kadogo na ili usimwombe tena kwa sababu amekuletea kadogo, analikugia lote na kutafuna. Sasa hawezi, kwa sababu andazi ni kubwa kuliko ile kinywa chake. Unaona. Ndivyo tulivyo na sisi. Muulize mwenzako, sio wewe tunakusema kwa Mungu wewe, sio wewe. Tuko darasani, muulize mwenzako, sio wewe, sio wewe. Hatupendi kutoa, hatupendi. Ila kumwomba Mungu ni mabingwa. Baba Mungu, katika jina la Yesu. Mungu anaandika na shuka. Mungu anasema ni shuka. Hapo unashusha, shuka Mungu, malaika Mikaeli ashuke, wazee 24 washuke. Unashusha wote waje wakusaidie. Si ndivyo tulivyo? Niseme nisiseme? Sikieni, palipo na hazina ya mtu ndipo na moyo wake unapokuwepo. Mungu alivyo, nikwambie, haimpi shida kutembea na wewe na kukufuata na kukutumia malaika bila hata kumwambia shuka, njoo, sijui nini, kama wewe umekuwa hazina yake. Palipo na hazina ya mtu ndipo moyo wake unapokuwepo. Wewe ni hazina ya Mungu. Akipita hivi akipita hivi anaweza kupata kitu kwako, si unamkatalia? Angalia ni nzi. Nzi hawaendi maeneo ambayo hapana chakula. Nyie mnaita uchafu, yeye ndio chakula, ndio wanashinda hapo. Angalieni tai, wanafuata mzoga. Yesu anasema palipo na mzoga ndipo tai wanapofanyaje? Wanapotua, maana pana chakula. Sasa Mungu wewe anapokuja kwako anapata chakula. Hata ukimwambia shuka, ashuki. Tena nisikufiche, usihangaike. Baba Mungu, katika jina la Yesu, shuka, anasema siji, ila natuma malaika. Kwa sababu kuna kuongozana na Mungu na kuongozana na malaika ni baraka mbili tofauti. Wanaisraeli waliomvurugaga Mungu kule jangwani, akasema kutokana na tabia zenu mimi sitawaongoza tena, ila nitawatumia malaika waongoze. Musa ana akili, alikataa.
Akasema siondoi mtu hapa uso wako usipoenda na sisi. Unajua sisi hapa wengi, inua kichwa. Wengi tunafikiri Mungu ametuongoza, kumbe ni malaika. Unaniuliza hivi, mimi kama mwalimu nitakufundisha, mtu anayeongozwa na Mungu lazima ajipange kweli. Uko tayari? Uko tayari kutembea na Mungu? Angalia Ibrahimu alisema yuko tayari kutembea na Mungu. Mungu ili kumtest kwamba huyu mtoto yuko serious kweli, anaweza kutembea na mimi na tukafunga agano mimi na yeye kweli. Hebu nipe mtoto wako kwanza. Alimjaribu. Alipofanya ndipo Mungu anasema sasa najua wewe tutatembea wote. Sisi Mungu anakujaribu tu shilingi 5,000. 5,000 tu anakujaribu. Anapita nipe 5,000. Unasema 5,000? Toka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuzungusha kote huko nataka nikuonyeshe umuhimu wa kumtolea Mungu sana na kuomba sana. Mtu yeyote anayetoa sadaka anapata haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Sioni Bwana Yesu asifiwe. Sioni Bwana Yesu asifiwe. Moja ya sadaka ambayo iko kwenye Biblia ambayo unaweza iambatanisha na maombi yako na kutengeneza mpenyo wa kupewa majibu yako ni sadaka ya ahadi. Kwa sababu hapa nilikuwa nakuonyesha sadaka zote mbalimbali. Mtu wa sadaka yote mzuri, mimi niwaambia, sikudanganye mtu, ninyi mnasoma Biblia. Siku moja Yesu anataka kwenda kufa. Kabla hajafa alikuja mwanamke mmoja. Yule mwanamke Biblia inasema alimletea Yesu mafuta kupaka. Akavunja kile kibweta cha marhamu safi, akampakaza Yesu. Wapambe wa kina Yuda wakakasirika, wakasema haya mafuta ya hela nyingi, haya mafuta itakiwa yauzwe wapewe maskini. Yesu akasema no, no, no. Maskini mnao siku zote, maanake siku zote mnaweza mkawapa maskini, lakini mimi leo mimi kupaka mafuta mazuri, huyu mwanamke ananipakaza ndio imekuwa nongo. Sikiliza Yesu alivyosema. Alisema injili itakapohubiriwa mahali popote, tendo alilolifanya huyu mwanamke litakumbukwa. Mungu ana tabia ya kukumbuka sadaka. Kwa taarifa yenu, yule mama alitoa sadaka ya mafuta. Mahali popote injili inapohubiriwa, lazima Yesu aikumbuke ile sadaka. Mwambie mwenzako, wewe anaikumbukaga wapi? Mjanielewa, ngoja nirudie tena. Yesu ni mtumishi, sio mtumishi? Tuko wengi. Yesu ni mtumishi, sio mtumishi? Umewahi nunua mafuta ya kupaka umpelekee mama mchungaji au umpelekee mchungaji wako? Hata kununua viatu tu na socks. Yaani kwamba mimi hapa Steve, ngoja nikufundishe ujanja. Ujanja uko hivi, niwafundishe. Ulokole sio kutembea kama mabwege hivi hivi hivi. Ulokole ni ujanja. Mwambie mwenzako, walokole ni wajanja. Namna unavyoweza kuteka baraka. Sisi hatujui. Siku nyingine mama, tafuta kitenge peleka kwa mchungaji. Tafuta kitenge peleka. Nunua hata soksi za kuvaa, mpelekee mama mchungaji. Hizi mama ni za baba, peleka. Cha msingi usiziombee mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Swali, Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Hivi unashindwa kununua hata dumu la maziwa, dumu la maziwa tu, dumu la maziwa. Kujitekea baraka kwamba niwekeweke huku ziwe ukumbusho. Siku nikitingwa, nikiingia mbinguni, namwambia Bwana, kumbuka sadaka zangu. Mungu anasema ni nani? Wanasema kuna mama mmoja yuko pale, sasa juzi amepeleka hata dumu la maziwa, amempelekea mwinjilisti. Mungu anakumbuka maombi, anasema njoo njoo njoo, unasema nini? Baba Mungu sasa kabla hata kuomba nishajibu neno. Baada ya siku mbili tatu nashangaa ti pamebongoka, unaenda. Ndio wanaoishi walokole hivyo. Mkristo ndio anatakiwa uishi hivyo. Mkristo haishi kwa maombi, anaishi kwa neno. Neno ndo kama hivi ninavyofundisha, anza kuliishi. Unashindwaje kweli wewe hata kununua carpet tu kuipeleka nyumbani kwa mchungaji? Unashindwa kweli? Haya ninayozungumza yako kwenye uwezo wetu. Haya, hapo kanisani kweli, jana kuna pazia lile, kesho kuna lile. Unashindwaje kununua? Unasema ngoja nikaweke, akumbuke kumbuke, naweka mapazia mle kanisani. Pale hakuna pazia, pale hakuna pazia, pale hakuna pazia.
Mnapapazia kilema. Haleluya. Haleluya. Wangapi mnanielewa? Sioni, wangapi mnanielewa? Wangapi mnanielewa? Wangapi wanataka wawe waombaji wazuri? Wangapi wanataka wawe waombaji wazuri? Wengine hawataki. Mimi napenda kuomba. Lakini wewe mwana maombi ambaye majibu unayaona. Biblia inasema Mungu akujibu siku ya dhiki. Akukumbuke sadaka zako. Kumbe mbinguni wanakumbuka sadaka na maombi. Kuanzia leo nitaanza kutoa. Mimi siogopi kutoa. Mwambie wenzako haogopi kutoa. Mimi mpaka wakati fulani mke wangu inabidi anifungie speed governor. Kwamba sasa unakoelekea. Nikiwa na 50,000 leo, nikienda mjini nikirudi sina. Kama huyu Kornelio alikuwa anawapa watu sadaka nyingi, na mimi siogopi kuwapa watu sadaka. Siogopi. Alafu naona Mungu anafanya. Na ningekuwa na muda ningekufundisha vizuri kweli. Na nimemuona Mungu. Maombi na sadaka vinaenda sambamba. Sasa twende nikuonyeshe. Kuna sadaka inaitwa sadaka ya ahadi ambayo kwenye maombi yako inaweza kukutengenezea mfumo mzuri sana. Unapomwahidi Mungu kwamba Mungu, mimi nina issue naleta kwako, ninahitaji maombi 1, 2, 3, 5, naomba unisaidie Mungu. Utakaponipa hiki na mimi Mungu nitakupa 1, 2, 3, 4, 5. Utaona majibu ya maombi yako yanaanza kupata mpenyo. Angalia Biblia yako, twende polepole uone vitabu hivi vifuatavyo. Twende kwenye Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 9 na wa 11. Samueli wa kwanza sura ya 9. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 11. Anasema hivi: ukitaka kwenda nyumbani, kumbuka sadaka yako utaitoa pale, watakuwekea choo. Anasema hivi: ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye yule mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Hebu sema, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri, akasema, ee Bwana wa majeshi. Nadhiri maana yake ahadi. Ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Angalia, Hana alikuwa ana uhitaji, ana maombi. Hebu tuseme ana maombi. Ombi lake alikuwa anaomba Mungu ampe mtoto, na alikuwa na uchungu miaka mingi anaomba. Siku ile Hana alibadilisha sentence, akamwambia Mungu, kama utanikumbuka na utanisahau, utanipatia huyo mtoto na mimi nitakupa huyo mtoto. Haleluya. Angalia maombi ambayo ndani yake yamefungiwa ahadi. Wewe unahitaji kitu kwa Mungu, lakini unamwekea ahadi katika hicho unachohitaji. Mimi ninamwomba Mungu anipatie kitu fulani, kwa hiyo namwekea Mungu ahadi katika hicho ninachokihitaji. Angalia yule mwanamke alikuwa na uchungu, alikuwa na maombi, anamwomba Mungu miaka mingi, alikuwa anamwomba Mungu. Siku ile akamwekea Mungu nadhiri, akasema, Mungu, mimi ukinipa mtoto na mimi nakupa wewe. Mungu akasema yes, hebu akapewa mtoto. Sisi hatujifunzi, tuna maombi maalumu mengi sana tunamwomba Mungu. Jifunze katika hayo maombi unaomwomba Mungu kuambatanisha na sadaka ya ahadi. Usiogope. Mungu, mimi nina uhitaji wa kuolewa. Ehe, sawa, unahitaji wa kuolewa. Halafu Mungu anakuuliza maswali, binti Sayuni, unahitaji kuolewa. Baba, katika jina la Yesu ninaomba Mungu unipe mume kwa jina la Yesu. Umeona nilipojitunza Bwana, naomba kwa jina. Anakuuliza sasa, okay, sawa, njoo mwanangu, njoo tuzungumze. Biblia inasema njoo tuhojiane, si ndio? Tusemezane. Wote tuseme tusemezane. Maana yake ukisema naye anafanya anasema, Baba, nimekuja kwako, naomba mume. Mungu naye anaanza kusema, nikupe mume. Hey. Halafu Yaani shangazi yule akanisema sana, anasema mimi nisiolewe, nisiolewe. Sasa, mwanangu, kumbe unataka mume ili shangazi aanze kukusema, mbona hata jirani yako yule hajaolewa wanamsema tena, sio shangazi mmoja au shangazi wawili, wewe mmoja tu. Jipe moyo mwanangu, jipe moyo, jipe moyo. Haleluya. Sioni haleluya. Mungu akikuuliza swali, nikikupa mume je? Ehe, mwanangu. Hivi nyie mnawahi fikiria kuna wasichana wangapi wamezaliwa leo na watahitaji kuolewa? Halafu bahati nzuri niwaambie, kama ulikuwa hujui, Mungu ni fundi. Hadi miaka inavyozidi kwenda ndivyo anaumba wazuri. Ukichelewa kuolewa wanakuja wazuri huko nyuma. Kama ulikuwa hujui nikwambie. Angalia watoto wa siku hizi wote wazuri, wote. Kadiri siku zinavyozidi kwenda, wasichana wanaozaliwa duniani ni wazuri. Ndio maana nawaonea huruma wanaume ambao hawana Yesu. Yaani shingo zitavunjika. Kama unafikiri nakutania, wewe nenda kwenye shule, vyuo vikuu, utaona wote watakuwa wamezaliwa na baba mmoja mama mmoja. Wote wazuri. Kama unafikiri nakutania, wewe fanya jaribio. Kaa hapo, subiri jioni wanapoanza kutoka, wanarudi manyumbani. Utaona wasichana wa zamani na wasichana wa sasa hivi ni dunia mbili tofauti. Wasichana wa siku hizi wote wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wale mliosoma soma historia mnafahamu mwanadamu wa kwanza alikuwa na bichwa la ajabu, si mnakumbuka? Kadri siku zinavyozidi kwenda bichwa linakuwa nini? Zuri, si ndio? Mwambie wenzako, namuelewa mwalimu wewe. Napenda kutumia mifano ili nikuhimize kutoa sadaka, kwa sababu wewe una maombi marefu kama treni hiyo ya Tazara, sadaka haziko kule. Wewe wamezaliwa wazuri wengi na wako wengi na wengi wanataka kuolewa. Umeifanya hesabu hiyo mama, mtoto wako ambaye unamwombea olewe, kuna wasichana wangapi hivi ninavyozungumza wanapeleka hoja kwa Mungu, wanahitaji kuolewa? Maanake wako wengi. Huyu analia hivi, mimi mtumishi, katika wadada 100 nao kutana nao 75 hawana hoja nyingine ni kuolewa. Mtumishi niombee nini mume? Mtumishi niombee nini mume? Nikajifunza wengi wanahitaji kuolewa. Tena wengine wanaanza kuomba wakiwa wadogo kabisa, darasa la 7 anaanza kuomba kuolewa. Nawaambieni ukweli, akifika form 2 alishakuwa na wachumba watatu. Chuo kikuu ndo usiseme. Pointi hapo. Kama wote hawa wanampigia Mungu kelele wote kwa wakati mmoja, huyu analia mume nataka, huyu anasema nataka mume, nataka mume, huyu anataka mume. Unafikiri Mungu anaanzaje? Lazima kuna watu watawapa kipaumbele. Wapi? Wenye akili ya kujua kumwekea Mungu ahadi katika habari ya kuolewa kwao. Kama Mungu, katika maombi yangu haya ninahitaji mume. Mungu nakwambia, ukinipa mume mimi nitakufanyia yafuatayo. Si mnanielewa wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Ukinipa mume nitakufanyia 1, 2, 3, 10. Mungu anasema katika maombi niliyosikia kuna maombi yana mshiko. Kuna maombi yana mshiko. Mpe. Mnanielewa ninachosema? Sione mnanielewa? Unaomba nini kwa Mungu? Hapo. Mwekee ahadi. Mwambie mwenzako mwekee ahadi. Sione, mwambie mwenzako mwekee ahadi. Usiogope. Mwekee. Angalia mtu mwingine ambaye ninamuona kwenye Biblia aliweka ahadi, anaitwa Yefta. Hebu wote tuseme Yefta. Wengi wanamsoma Yefta. Yefta aliweka ahadi. Kasome kitabu cha Waamuzi sura 11 mstari wa 30 mpaka 40. Waamuzi sura 11 30 40. Anasema hivi, mimi sitasoma, ni parefu sana. Nitakupa tu hiyo story sababu nataka tukaombe kwa Mungu alafu ndo twende tuwai ili tukafungue maduka saa 12 saa hizi. Bwana Yesu asifiwe.
Niliambiwa wafanyabiashara wengi hapa nikiwachelewesha akili zinahama, zinakuwa dukani. Kwa naomba niazime dakika mbili hizi tunamaliza, utaenda tu dukani. Yefta, Biblia inafundisha inasema alimwekea Mungu ahadi katika vita anayoenda kupigana. Alimwambia Mungu, ukinipigania katika hiyo vita nikishinda, kitakachotoka cha kwanza nitakupa wewe, kitakuwa ni sadaka ya kuteketezwa. Kwa lugha nzuri, nadhiri. Kwa sababu Biblia mnafahamu, akatoka mtoto wake anayempenda sana wa kike, na kweli alimteketeza. Sasa kipindi kile Agano la Kale liliruhusu vile, Agano Jipya sije ukamteketeza mtoto wako. Mungu alimteketeza mtoto wake anaitwa Yesu Kristo. Asikiae na afahamu. Sije mkasema Mwakatwila alisema tuteketeze mtoto. Ah, mimi sijasema. Mungu alishateketeza zamani sana. Sisi hatutoi sahihi sadaka za kuteketezwa. Alishateketea Yesu. Tunaenda sawa? Hatutoi sadaka za damu, hatutoi za kuchoma, za moto, hatutoi. Mnisikilize. Maombi aliyoomba huyu ndugu na kuweka ile nadhiri yalikuwa na nguvu. Mungu akaenda kuwapigania hao watu. Kama hawa ndugu zetu tunawaona, nimekuonyesha wawili tu, waliunganisha maombi yao na sadaka ya nadhiri. Kwa nini sisi tusijifunze kuanza kuambatanisha maombi yetu na sadaka ya nadhiri? Sadaka ya nadhiri au ahadi inampa mtu nguvu ya kupewa majibu ya maombi yake. Sio lazima umwambie Mungu ninaomba nguo alafu nitakufanyia hivi na hivi. Jifunze hata kuweka tu na kutoatoa sadaka mbalimbali hata bila kuweka ahadi. Uwe ni mtoaji mzuri wa sadaka. Utakapomwendea Mungu kwenye majibu ya maombi yako utakuwa unapata haraka kuliko ni wengine. Ngoja nirudie tena. Mbinguni huwa wanaangalia sadaka na mahitaji ya watu. Agano Jipya na Agano la Kale ni vile vile. Wanaangalia sadaka na mahitaji ya watu. Unapokuwa mtoaji mzuri, unajiunganisha vizuri sana na Mungu kwa taarifa yako, na unapata kibali machoni pa Bwana. Na ni mfumo wa Biblia, atoaye ndiye anayepata kibali mahali alipopeleka. Ngoja nisiwafiche, niwaambie ni ukweli. Kama wewe leo hii utoaji kanisani kwenu vizuri, ni ngumu hata kupata kibali kwa mchungaji wako. Niangalie usoni, niangalie, niangalie, niangalie. Mtu yeyote anayetoa vizuri kanisani ni rahisi kupata nafasi moyoni kwa mchungaji. Na msiwalaumu wachungaji, ndio mfumo wa Biblia. Mtu anayetoa vizuri kanisani na anajua hata kumtunza mchungaji. Yaani mchungaji akisimama madhabahuni, mtu wa kwanza katika wote aliyemwona ni yule aliyempa mkanda wa suruali. Ndio anasema mama nani, hebu omba. Na yupo hapa, yupo, yupo. Niseme nisiseme? Muulize jirani yako, wewe mchungaji wako anajua jina lako? Muulize mchungaji jina lako, ajui jina lako. Una uhakika gani jina lako limeandikwa hata mbinguni? Una uhakika gani? Haleluya, haleluya. Nakuchekesha, najua jina lako limeandikwa mbinguni, ile nakuchekesha. Sasa mchungaji wako ajue jina lako, atajuaje mchungaji wako jina lako? Mimi nakwambia simple, ukitaka mchungaji ajue jina lako, anza kutoa sadaka. Atalijua, atalijua. Sisi hatujui namna yoyote, wewe mpe kitu. Yaani leo mfano, mimi nataka nijiunganishe na wewe ili usinisahau maisha yangu yote. Mimi nitakupa kitu. Sio maombi tu, kitu. Nikikupa kitu kama tena nitaangalia kitu ambacho kitatengeneza ukumbusho. Nyinyi mna wachungaji kweli? Mnao, wengine wamestaafu, wengine wapo. Mnunulie hata meza. Akiingia sebuleni, akiona meza anakumbuka huyu ni mama nani. Sisi tunapenda kuombewa, hatujui. Ngoja niwafundishe labda hekima kubwa. Nyinyi hapa mnajuana, watu wa Tunduma mnajuana. Kuna watu wanaomba sana na ninawapelekeaga maombi kila siku, niombee hili, niombee hili, na unamkumbusha hata kwenye simu, mama nani, niombee juu ya mtoto wangu.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa, mnakaribishwa.